Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Hatimaye kesi ya Tundu Lissu yafikia tamati. Majaji watarajiwa kutoa uamuzi iwapo Tundu Lissu atahukumiwa kunyongwa kwa madai ya uhaini au ataweza kuachiliwa huru. Watoa tarehe hii rasmi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikutaarifu ripoti hizi kwa kina. Kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu inaendelea kusikilizwa kitaifa huku ikiingia katika hatua nyingine mbaya katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam. Chumba cha mahakama kimekuwa kitovu cha watendaji wa sheria na waangalizi wa kisiasa, huku kila siku kikileta hoja mpya, pingamizi mpya na matarajio mapya yanayoongezeka kabla ya uamuzi wa mwisho. Septemba tarehe 15, siku ya Jumatatu, ndio siku ambayo mahakama itaweza kutoa uamuzi wa kesi hii ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu. Wataweza kuamua iwapo ataweza kuachiliwa huru ama iwapo madai hayo dhidi yake ni ya kweli. Septemba tarehe 11, mahakama ilisonga mbele kusikiliza mapingamizi yaliyowasilishwa na Tundu Lissu mwenyewe. Mapingamizi haya matano kwa idadi ndiyo msingi wa mkakati wa utetezi, kwani yanapinga uhalali wa kesi kabla ya kuendelea na hatua ya kusikiliza mashahidi. Tundu Lissu amesisitiza kuwa kutofautiana kwa nyaraka rasmi za mahakama, ikiwa ni pamoja na kutofautiana kwa tarehe zilizotolewa, kunaleta mashaka makubwa kuhusu uhalali wa shauri hilo. Anasema kuwa masuala haya yasiposhughulikiwa, kesi haiwezi kusonga mbele kwa njia inayokidhi katiba na misingi ya haki. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga umetupilia mbali mapingamizi hayo ya Tundu Lissu na kusema hayana msingi. Katuga ameweka wazi kuwa taratibu zote za kisheria zinafuatwa kwa umakini na kwamba hakuna ukinzani wowote unaoweza kuharibu kesi hiyo. Mara kwa mara amesisitiza uzito wa shtaka hilo, akieleza kuwa uhaini ni moja ya uhalifu mkubwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania na una madhara makubwa kiserikali. Hata hivyo, kulingana na upande wa mashtaka, kuhakikisha kuwa kesi inaendelea bila kukatizwa ni muhimu sio tu kwa uadilifu wa mahakama bali pia kwa utawala wa sheria yenyewe. Kiini cha mzozo huo ni shtaka moja la uhaini lililoletwa dhidi ya Tundu Lissu chini ya kifungu cha 39 cha kanuni ya adhabu. Shtaka hilo linatokana na matamshi aliyohusishwa nayo kuhusu juhudi za kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wakati upande wa mashtaka ukitaja matamshi hayo kuwa ni shambulio la moja kwa moja kwa mamlaka ya nchi, Tundu Lissu na timu yake ya utetezi wanadai kuwa maneno yake yanaangukia katika wigo wa kujieleza kisiasa na mijadala ya upinzani. Ufafanuzi wa matamshi hayo, iwe ni uhaini au hotuba halali ya kisiasa, itakuwa msingi wa uamuzi wa mwisho wa mahakama mnamo tarehe 15 Jumatatu. Hata hivyo, jopo la majaji watatu, Justice Dastan Ndunguru, Jaji James Karayemaha na Jaji Ferdinand, wamepewa jukumu la kutathmini pingamizi la upande wa utetezi na kutoa uamuzi. Uamuzi wao unaotarajiwa Jumatatu Septemba tarehe 15 mwaka huu 2025 unaonwa na wengi kuwa hatua ya mabadiliko. Itabainisha iwapo kesi hiyo itaendelea hadi hatua ya ushahidi wa mashahidi au kama imesimamishwa kwa msingi wa taratibu. Uamuzi huu si wa kiutaratibu tu, inawakilisha jaribio la angalizo la uhuru na uaminifu wa mahakama katika kushughulikia kesi nyeti za kisiasa. Zaidi ya hoja za kisheria, kesi hiyo imezua maslahi makubwa ya umma. Wananchi kote nchini Tanzania wamefuatilia kila jambo kwa kasi na mijadala imesambaa kwenye majukwaa ya umma, vyombo vya habari na majukwaa ya kijamii. Wengi wanaona kesi hii kama kura ya maoni pana kuhusu demokrasia, uhuru wa kujieleza na jukumu la siasa za upinzani katika utawala wa nchi. Kwa wafuasi wa Tundu Lissu, kesi hiyo ni ushahidi wa kujieleza kisiasa. Kwa wengine, inasisitiza umuhimu wa kudumisha usalama wa taifa na kulinda uadilifu wa serikali. Mvutano huu unaakisi hali ya hewa pana ya Tanzania wakati taifa likiendelea kukabiliwa na kusawazisha utulivu wa wingi wa kisiasa. Kuahirishwa mara kwa mara na ucheleweshwaji unaosababishwa na pingamizi la upande wa utetezi kumezidisha hali ya sintofahamu kwa wananchi, huku baadhi wakihoji iwapo haki inatendeka au itatendeka au mchakato huo unanyooshwa ili kutimiza malengo ya kisiasa. Hata hivyo, ufuasi wa mahakama kwa utaratibu wa kina umetafsiriwa na baadhi kama ishara kwamba mahakama imejitolea kufanya uchunguzi wa kina kabla ya kuendelea. Tundu Lissu mwenyewe amekuwa na mchango wa moja kwa moja katika utetezi wake, kukataa kumpokea wakili aliyeteuliwa na mahakama na badala yake kuchagua kujitetea mwenyewe kama wakili binafsi. Hili limeongeza safu ya Ukali wa kesi, kwani kila wasilisho na pingamizi kutoka moja kwa moja kutoka kwa mshtakiwa mwenyewe. Kusisitiza kwake kujiwakilisha mwenyewe kumepongezwa na wengine kama ishara ya udhabiti na nguvu na hatia, huku wengine wakieleza wasiwasi wao ikiwa inaweza kudhoofisha msimamo wake wa kisheria mbele ya timu ya waendesha mashtaka. Wakati huo huo, upande wa mashtaka umesisitiza msimamo wake kwamba hakuna haki inayokiukwa na kwamba utaratibu unaofaa unazingatiwa. Wakili wa serikali mkuu Katuga amesisitiza kuwa pingamizi zote zilizowekwa na upande wa utetezi zinazingatiwa kwa makini na mahakama na hakuna ukinzani wa kisheria unaodhoofisha uhalali wa kesi hii. Kwa upande wa mashtaka, lengo kuu linabaki kuwa shtaka lenyewe na hitaji la kulinda utaratibu wa kitaifa kupitia mchakato wa mahakama. Saa inapoelekea Septemba tarehe 15 mwaka huu, matarajio yanaongezeka. Tarehe hiyo iliyowekwa kwa ajili ya kutolewa kwa uamuzi wa mahakama kuhusu pingamizi la upande wa utetezi inaelezwa kuwa ya maamuzi na itaweza kuamua iwapo Tundu Lissu ataachiliwa au la. Kwa Lissu inawakilisha njia ya kuokoa maisha yake ambayo inaweza kusimamisha kesi au kurudisha nyuma kesi ambayo itapeleka kesi mbele kusikilizwa kikamilifu na kuweza kumweka hatarini. Kwa upande wa mashtaka, inawakilisha fursa ya kuimarisha mamlaka ya serikali na uzito wa shtaka. Kwa umma inawakilisha wakati wa uwazi katika kesi ambayo imegubikwa na kutokuwa na uhakika, uvumi na vigingi vya juu vya kisiasa. Matokeo ya uamuzi huo sio tu yatabainisha mwelekeo wa kesi hiyo, bali pia yatarejea katika mazingira ya kisiasa na kisheria ya Tanzania. Iwapo mahakama itakubali pingamizi hizo, itaibua mijadala mipya kuhusu ushughulikiaji wa kesi zinazoshtakiwa kisiasa na mipaka ya mamlaka ya mahakama. Iwapo pingamizi hizo zitatupiliwa mbali, kesi itasonga mbele hadi katika hatua ambayo mashahidi wataitwa na ushahidi utajaribiwa na hatimaye Tundu Lissu ataweza kupewa uamuzi na majaji iwapo amepatikana na makosa au la, na hivyo kufungua mlango wa mabishano ya muda mrefu ya kisheria na matokeo yanayoweza kuwa ya kihistoria. Katika hali yoyote, Septemba tarehe 15 itakumbukwa kama siku ya matokeo ya kesi hii. Ni siku ambayo mahakama itazungumza kwa udhabiti juu ya uadilifu wa utaratibu wa kesi hii muhimu, na wakati taifa litasikiliza kwa makini mwangwi wa uamuzi huo katika siasa zake, sheria zake na demokrasia yake. Tanzania inapokaribia Septemba tarehe 15, taifa linajikuta katika njia panda ambapo siasa, sheria na jamii hukutana. Kesi ya uhaini ya Tundu Lissu haitokei peke yake, inajitokeza katika mazingira makubwa zaidi ambapo viongozi, wananchi na taasisi wanapambana na maana ya haki, jukumu la uwajibikaji na mwelekeo wa demokrasia ya taifa. Rais Samia Suluhu Hassan, hata hivyo, hivi majuzi akiwa katika ziara yake mkoani Singida, amelikumbusha taifa kuwa Tanzania inaongozwa kwa misingi ya sheria na kwamba ulinzi wa amani na haki siku zote lazima uzingatie utaratibu wa kikatiba. Kauli yake, ingawa imepimwa, ilikuwa ishara kwamba urais unatazama kwa karibu na kwamba utulivu wa taifa unategemea imani katika michakato halali. Wito huo wa utaratibu unasikika ndani ya kuta za mahakama ambapo majaji wanapima kwa makini kila pingamizi na kila hoja, wakijua kwamba uamuzi wao utakuwa na uzito zaidi ya watu binafsi wanaohusika moja kwa moja. Mtazamaji, nikitamatisha habari hizi, ningekuomba kwa moyo mkunjufu na wa dhati nijuze maoni yako upande wa komenti chini ya video hii kuhusiana na swala ama kesi hii ya Tundu Lissu ambao uamuzi utaweza kutolewa mnamo tarehe 15 Septemba, Jumatatu. Vilevile kwa moyo mkunjufu tena nibonyeze alama ya like, kisha nibonyeze neno subscribe na alama kengele, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.